Karibu kwa YouTube channel yangu, jina yangu ni Nafula. Kama huja subscribe kwa channel yangu, tafadhali subscribe. Na kama usha subscribe, asante sana kwa kusubscribe. So leo nafanya interview na mshindi wa DV lottery. Sasa nitamwacha yeye ajiintroduce, aseme anatoka wapi, alishinda vipi, atawajibu maswali yenu yote mnayouliza kila saa, ataweza kuwajibia maswali yenu. Sasa karibu kwa channel yangu.
Asante sana dada, naitwa Juma Rashid.
Okay, so Juma Rashid, wewe unatoka Tanzania, mimi natoka Kenya. Sasa ulinipata vipi? Tuanze kwa kusema ulinipata vipi kwanza.
Mimi kukupata wewe nilipitia kwa EBM. Ya, nilipofika pale kwa EBM akaniconnect kwako wewe, akaniambia kuna sister anaitwa Nafula yuko New York. Kwa hiyo maisha ni kokote, kwa sababu utakapowini greencard hii America unaishi place yoyote. Ndio akaniconnect na wewe, nikafanya hiyo connection, basi nikaja hapa New York.
Okay, na unaona mazingira yako vipi hapa New York?
Mazingira kwa New York yako vizuri, ni vile tu watu wanajigea hofu kwa sababu yani sometimes mtu anaweza kukwambia tu maisha ya New York ni expensive, lakini maisha especially sehemu yoyote ni expensive, ni vile wewe mwenyewe tu unavyo ya control.
Exactly. Ulishinda DV lottery 2023.
Yeah, 2023.
Okay. Okay, sasa tuambie mwanzo wa safari yako ya kushinda Greencard Lottery. Ulijua vipi? Nani alikuambia mambo ya greencard na ulienda vipi mpaka ukashinda Greencard Lottery?
Mi dada Shalini, hii mambo ya greencard kiukweli nilikuwa sijui, ila kulikuwa na best yangu anaitwa Miraji Chief Beggars, ndo akawa amenielekeza kuhusu hiyo greencard. Basi ile mwezi wa 10 last year 2021 ndo tukafanya hiyo ku apply. Yeah.
So alipokuambia mambo ya greencard, ulikuwa ushajua greencard ni nini ama ndio ilikuwa siku yako ya kwanza kusikia kuhusu greencard?
Yeah, nisiwe mwongo, kiukweli kabisa mimi greencard nilikuwa sitambui kama ni kitu gani hiyo before.
Okay.
Kwa hiyo yeye ndo akanielekeza, akaniambia bwana, kwa nani ya kuomba hii greencard unatumia process hizi moja mbili tatu, kwa sababu kwa nani, kwa Marekani wanahitaji watu kila mwaka watu 50,000 waingie hapa, ndio maana wanachezesha hii greencard lottery. Kwa hiyo ukiapply ukipata, basi unakuja tu hapa Amerika.
Sasa tuende kwa kuapply. Picha yako nimeonyesha watu ya picha yako ambayo ulitumia kushinda greencard. Kama hujaona hiyo picha uende kwa video zangu za last week nimeupload picha yake ile aliyoitumia kushinda greencard. So hii picha, tuambie kuhusu hii picha, ulipiga vipi? Nani aliyekupiga? Ulijuaje recommendation za hiyo picha? Ulijua hivyo vyote, nani alikuambia?
Hii picha mimi nilipiga kwa kutumia simu, ni simu ya Samsung. Yeye huyu best yangu Beggars ndo akanipiga hiyo picha na tukamaliza hapo, tukaiweka kwenye photo tools kuangalia hizo resolutions ziko vipi, basi zikawa sawa, tukafix hapo, ikaenda sawa.
Sasa huyo mpigaji picha huyo rafiki yako huyo alikuwa anafanya kazi kwa studio, ni mpiga picha ama yeye ni mtu kama mimi na wewe, tunapiga picha tu ya Instagram na vitu zingine?
Ni mtu tu wa kawaida tu, na yeye anapiga tu picha za Instagram. Basi mwisho wa siku akaniambia tu kaa kwenye ukuta nikupige picha, kwa sababu hatukuwa na muda kwenda studio, kwa sababu unajua kwa kule wenzetu wa Uarabu, okay studio zipo, lakini sasa ile time ilikuwa hakuna. Kwa hiyo ikabidi tukaa tu tupo kwa room, akachukua simu akanipiga hiyo picha, basi ikawa hivyo.
Sasa hii picha ambayo uliopiga ukiapply hiyo mambo ya greencard, wakati wa kuja kuapply hiyo greencard, ulitumia simu kama hivyo ulipiga picha ama ulitumia njia nyingine kuapply greencard?
Nilitumia, yani nilipopiga tu picha kwa simu, lakini kujaza nikajaza kwa kompyuta.
Okay, so kupiga picha nayo ulitumia simu ya Samsung.
Yeah.
Alikupiga ukatumia background nyeupe ya ukuta.
Yeah, kwa sababu ukitumia background ya ukuta, hata watu wengi wa mafotografa wanasema hii ukuta haibadilishi, yani inakuwa tu ile rangi yake ni halisi. Tofauti utakapoenda unachukua picha umepiga iko separate, umepiga na simu alafu ukaenda kwa studio wakaibadilisha background kwa kuweka ile zile za pale, pia inakuwa picha inakuwa inapoteza ile nani uhalisia.
Ya, so unafaa upige picha inakaa iko uhalisia kama natural.
Yeah.
Ufai ubadilishe vitu, uweke rangi, ubadilishe labda uso yako, kila, yani inafaa ikuwe picha kama we mwenyewe.
Picha inatakiwa iwe mwenyewe kama mwenyewe. Yeah, ina pia ndio maana wanaangalia kigezo cha kwanza kuangalia kwenye Hiyo DV lottery ni picha.
Okay.
Kama picha ikiwa hovyo, pia nayo utakuwa umepoteza hiyo chance. Yeah.
Haya, Juma, sasa umesha find out umeshashinda green card lottery. Kutoka hapo steps gani ulitumia tena kwenda, ulifanya nini ndio the whole process ulifanya nini kuja hapa?
Mimi ile nilivyoshinda, nilivyoangalia niko selected, katika akili yangu nikafikiria, nikasema hapa ndo basi kama nimemaliza. Kumbe kuna process nyingine inakuja, unatakiwa ufanye tena kujaza hiyo fomu ya DS260. Yeah, ndo nikajaza ile form DS260, ndo inabeba kila kitu yako. Yaani zile faili zako, information za shule, anwani yako, kama ndo nikajaza hiyo nani process ya DS260, ndo nikaanza kusubiria tena. Ukijaza hiyo tena unasubiria tena kama miezi 5, kwa sababu nilijaza mwezi wa 7, ile majibu yalivyotoka Januari tarehe 18 ndo nikapata hiyo nani appointment ya interview
January mwaka huu 2023.
2023. Yeah.
Okay, sasa umeshaambiwa, umeshajaza, umeshatumiwa barua. Sasa wanakutumia barua ya kusema ume schedule interview kwa email ama wanakutumia barua kwa post office? Unajuaje uko na interview?
Yaani hapo mimi nilikuwa silali da. Yaani macho yangu ni kwenye email.
Aha.
Nikiamka kila kitu yani lazima niangalie kwanza email. Yaani hiyo ndio kama breakfast. Siwezi kuangalia kitu kingine, nikifungua simu naangalia tu email imeingia, kwa sababu wao hawawezi kukupigia simu. Wao ni information zote wanakutumia kupitia ile email yako. Yeah, na ndio maana ni kikubwa mtu uwe na email iko active, kwa sababu ukisema umefungua kwa email ya mtu au ndio hivyo umefungua kwa cyber, alafu mwisho wa siku amebadilisha password, kwa hiyo zile information wao hawajui, kila kitu wanakuwa wanakutumia wao kupitia ile email yako ambayo ulikuwa nani umeijaza pale kwenye DS260.
Okay. Sasa umeshatumiwa hiyo email, umeambiwa kuna interview. Process gani ulichukua, hatua gani ulichukua kutokea hapo?
Mimi nilivyopata hiyo schedule ya interview, nikaanza sasa process za kufanya medical, kwa sababu nilikuwa niko nchini Saudi Arabia, inabidi nitoke kule Saudi Arabia nirudi Tanzania, kwa sababu sikutaka kuweka interview Saudia, kwa sababu mimi si Msaudia, ni Mtanzania. Kwa hiyo nikasema acha ni choose Tanzania nyumbani, ni itakuwa better kwa sababu interview kila kitu najua. Yeah.
Alafu Tanzania tena wanasema Kiswahili, sasa ni rahisi kwako kuliko Saudi Arabia.
Yeah, kwa sababu kule Saudi Arabia sikujua kama hiyo hospitali ya kufanyia medical iko wapi. Pia ilikuwa inanihitaji nipate police clearance kutoka Tanzania ambayo wao hawawezi kupokea police clearance kama umeomba kwa nani online, mpaka uende pale upate ile hard copy. Yeah. Kwa hiyo nimechukua interview nani hiyo police clearance from Saudia na ya Tanzania. Na hii nataka niwaelezee wengi ambao wako nje. Kwa mfano kama umeapply ukiwa nje, chukua police clearance ya hiyo nchi ulioishi na ya nchini kwako, kwa sababu wao wanaangalia ile criminal record ya ile nchi uliokuwepo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo inabidi hiyo ni kitu ya muhimu sana, kwa sababu mimi before nilikuwa sijachukua. Nikaenda Tanzania kwenye interview, lakini wakaninyima, wakaniambia visa yangu iko pending. Inabidi nirudi tena Saudia nichukue hiyo police clearance ndio anipatie tena visa yangu.
Na muda unaenda.
Muda unaenda. Kwa hiyo ni hapo ni chap chap. Mimi ni one week nimemaliza interview, nikarudi tena Saudia, nikakaa tena kule one week, nikarudi tena Tanzania.
Wow.
Yeah.
Sasa umeshapata interview, umeschedule interview, umetokea kwa interview sasa. Siku ndo hiyo sasa imefika ya kwenda interview kujua kama unapata visa ama upati. Sasa tuelekeze hapo ulifanya vipi?
Yaani kiukweli nilikuwa kwanza nile na hofu, lakini nikakaa nikuwa na confidence, kwa sababu utakapokwenda pale unakutana na watu wengi. Kuna wengine nimekutana nao wamekosa visa, kwa sababu mtu ashatumia nani gharama zake nyingi, afu mwisho wa siku amekosa. Lakini niondoe hofu, kwa sababu ukiwa na confidence kila kitu kinakuwa sawa. Na unakapokwenda pale kwenye interview embassy, yule counselor atakapokuwa anakuhoji maswali, inabidi uwe makini naye, umwangalie. Yaani usio unaangalia hiyo right or left, ni umface. Yeah.
Wakati ulipoenda embassy, maswali yapi uliulizwa?
Ya mimi nilipoenda pale embassy, ile Swali la kwanza nikaulizwa elimu yangu, nilishia nani gani, level gani,
Mhm. Mhm.
nikamwelekeza. Na wanakuuliza pia unajua lugha gani, kwa sababu mimi nikamwambia tu ni English and Swahili.
Mhm.
Yeah. Nilivyotoka hapo wakaniuliza niko na mtoto, wakaniuliza tena je, ni muda gani nimekaa Saudi Arabia?
Mhm.
Nikawaambia nikaa kule miaka 7. Aya, wakaja wakaniuliza nafanya kazi gani, nikawaeleza pia kazi ambayo ninayofanya. Wakaniuliza naenda state gani, na je ni nani ambaye atakuwa ni hosti wangu ambaye hiyo state nitakayofika na atanisaidia asilimia ngapi pale nitakapopatwa na matatizo.
Mhm.
Yeah, ni hivyo, ni 3 minutes interview ikawa iko approved.
Oh, okay. Sasa umeshapata visa. Wanakwambia, "Hey Juma, umetoka Saudi Arabia, umetoka Tanzania ukaenda Saudi Arabia, sasa unaenda Marekani kwa Obama."
Yeah.
Niambie ulikuwa unasikia vipi?
Yani nilikuwa na feel yani ile sikupa, yani ile furaha ilikuwa imezidi kwa sababu nilikuwa naona sasa ndoto ndo zimetimia.
Mhm.
Yeah. Kwa sababu hii safari ya Amerika ni sio ngumu, sio rahisi.
Mhm.
Iko 50-50, ni ile juhudi yako. Kwa sababu watu tunatishana.
Mhm.
Yaani mtu anaweza ukawa umeapply hivyo vitu, mtu anakukatisha tamaa. Yaani mimi katika maisha yangu sikuwahi kukata tamaa.
Mhm.
Hiyo before naanza safari, mtu anakuambia kabisa bwana, kwa hizo process unazozifanya, yaani mtu ashaika, mtu labda anataka kusafiri au kupanda ndege, ni yule mtu ambaye mwenye madegree, mwenye ma PhD, lakini sio hivyo.
Mhm.
Ni juhudi zako ndio zinazokubeba.
Mhm. Umepata visa yako, umebook ticket, umefika Marekani. Unajua ukiwa Afrika kila mtu anafikiri ukifika Marekani kazi ndio hiyo, pesa ndio hiyo, watu hapa kila mtu ana gari, maisha ni rahisi. Maisha yamekuwa vipi tangu uje Marekani?
Mimi kiukweli ukifika Marekani hiyo first time, yani utaona maisha ni yako tofauti, kwa sababu tofauti na ile Afrika. Unajua unaweza ukatoka hapa ukaenda tu kwa neighbor yako hapo ukapiga naye story. Huku hakuna mambo kama umetoka kazini, umerudi kwa nyumba yako, umetulia hivyo. Asubuhi tena unaenda hivyo, unaangalia tu huko kwenye shift gani. Ni kazi ni nyingi. Yaani tofauti na Afrika. Yaani unaweza ukafanya kazi hapa leo, labda kampuni imekufuta kazi, una apply sehemu nyingine, unapata. Kwa nini kwa siku unaweza ukafanya labda mtu uko na kazi tatu, kazi mbili, ni wewe tu nguvu yako ya kufanya kazi na bidii yako.
Mhm. Nguvu yako na bidii yako.
Yeah.
Okay.
Tofauti na Afrika, yani Afrika unasema unafanya kazi sehemu moja, ukifutwa kazi unapata depression, mtu unakufa.
Mhm.
Tofauti na hapa, hapa Amerika haiko hivyo.
Mhm.
Yaani leo hii mimi naweza nafanya kazi sehemu fulani, nasema naacha kazi. It's okay.
Yeah.
Kesho na apply sehemu nyingine. Yaani ndio uzuri wa hapa.
Yep.
Kwa hiyo ni hivyo, na watu mtu anaanza kukuambia tu bwana, hii Afrika yetu ipo kama Ulaya.
Mm.
Si kweli, si kweli. Yaani Ulaya itabaki kuwa Ulaya. Yeah.
Sasa wewe uko hapa New York, right?
Yeah.
Uko kwa state ya New York. Sasa ukiwa hapa New York, tuambie ulifika vipi? Wewe Mtanzania, mimi Mkenya, umefika vipi hapa?
Mimi hiyo before kufika hapa nilikuwa kwanza nilifikia kule Belton, Missouri kwa Mr. EBM. Mr. EBM ndo akaniconnect na wewe kwa sababu akaniambia bwana, kama ukishapata green card unaweza kuishi state yoyote kwa hapa America. Yeah, kwa sababu wewe ni permanent resident of America, kwa hiyo ni sehemu yoyote utakayotaka kwenda kuishi, ukitaka New York, ukitaka California, ukitaka Los Angeles, kokote kule.
Mhm.
Kwa hiyo akanipa hiyo contact ya kwako, nikakutafuta, nikaongea na wewe, ukaniambia haina shida, njoo. Nikaja hapa basi na kiukweli maisha hapa New York nimeyapenda. Yaani nikasema haina shida, mimi nitaanza hapa maisha basi.
Mhm. Sasa uishi mbali na kutoka kwangu. Kama sasa kwa kwangu leo amenitembelea nikamwambia wacha tufanye interview na yeye. So ukiwa hapa, tuseme kama hauna mtu unayemjua Marekani na uko nyumbani peke yako, unaweza pata marafiki, unajua jirani yako ni nani, maisha yako vipi hapa pande ya social life?
Yaani upande wa social life, kama ukiwa na mtu kama hivi, kwa mfano, yani kwa mfano mimi ni Mtanzania, ni wewe ni Mkenya, ni kama ni ndugu. Yaani unapokutana, unapoenda huko outing, utakapokutana na mtu yoyote, ukisema mimi ni Mtanzania, yeye ni Mkenya, yani mnakuwa kama ni ndugu.
Mhm.
Yaani hiyo kidogo unakuwa unafarijika, at least unasema ah, niko kama niko nyumbani.
Mhm.
Lakini uwezi ukatoka hapa ukaenda kwa nyumba nyingine ya jirani tofauti na ile, yani labda yeye ni mzungu, wewe ni huko hivi, kwa hiyo Maisha hapa hayako hivyo. Yaani ni mtu nyumbani kwake na familia yake.
Mhm. Na familia yake.
Yeah, lakini kama tumekutana hivi na yeye, yaani najihisi kama niko nyumbani.
Mhm. Sasa tuambie, umekuja hapa wakati wa kwanza, unajua mkifika hapa ni pizza, unakula chakula za hapa, unajua sushi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa vyakula vya nyumbani vya Tanzania unavikula ama wewe bado uko kwa mapizza?
Mapiza mimi kukula mapiza nakula, lakini siyapendagi.
Mm.
Lakini hapa maduka yapo. Kuna maduka ya Wagana, kuna maduka ya Kenya, kuna vyakula vyote vinapatikana.
Mhm.
Ukitaka sijui ya omena, hiyo dagaa, ukitaka unga inapatikana.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unaenda tu unafanya hiyo, unaenda kwa store hiyo unachukua kila kitu, unapika. Kama unataka ugali unapika. Inapatikana kila kitu hapa.
Okay.
Yeah.
So wacha ni kama kuna mtu ameshinda greencard kule nje anataka kuja hapa, changamoto zipi? Kama anakuja hapa hana mtu wa kumsaidia, kama kutafuta kazi, kutafuta ID, changamoto gani atazipitia ndio akuwe stable hapa Marekani?
Hiyo ni changamoto kubwa atakayopitia, ni ile kwanza kusurvive, kujua hizo sehemu lazima upate mtu. Na ndio maana wao pale embassy wanakuuliza unapoenda kwa huyo mtu, huyo host wako atakusaidia asilimia ngapi?
Mhm.
Yeah, kwa sababu yeye host ndio atakusaidia wewe 100% kukutafutia kazi, kutafutia social security.
Mhm. Mhm.
Yeah. Kwa sababu wewe ni mgeni, huwezi ukasema ukatoka hapa ujue, kwa lazima yule host ndio atakusimamia wewe 100%.
Okay. Hujui ofisi ziko wapi? Mhm.
Kila kitu upate, utatafuta kazi hivyo.
Mhm. Sasa kama wakati umefika hapa umepata kazi. Sasa kama sasa unaendaga kazini, bado hujanunua gari, hujaendesha gari, hujui vitu kama hapa rules ya barabara iko vipi, unaenda vipi kazini?
Mimi kazini kuna mabasi hapa pia, ninapokaa si mbali, ni kama dakika 5, 5 minutes unatoka hapo kwa nyumba unakuja kwa barabara, unapanda basi unaenda. Kama ukitaka pia hivyo hutaki kupanda basi, una request Uber.
Mhm.
Yeah, kwa sababu Uber hapa ni ipo. Ukiona app ya Uber una request, unaangalia kiasi gani, unaenda kazini, unarudi.
Okay.
Yeah.
Okay. So hapa ukiwa tu kama sasa wewe sasa unaona hauna changamoto, umekuwa stable Marekani, sivyo?
Ni kweli.
Okay.
Yaani changamoto ni zile tu mtu ile kutishana, kwa sababu sisi mentality yetu wa Afrika tumeweka nini? Yaani mtu anakuambia bwana, ukifika kule kuna vitu fulani utaharibikiwa, kwa sababu kuharibikiwa sehemu yoyote ni vile tu wewe mwenyewe unajichanganya, kwa sababu unahitaji nini kwenye maisha, unataka kuwa nani?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya mwisho wa siku ukijitambua hivyo huwezi kuharibikiwa, kila kitu kinaenda sawa. Yaani ukijitambua tu wewe, mimi ni mtu fulani, nahitaji niwe katika, nimetoka kwenye level hii nataka niende kwenye level hii.
Mhm. Mhm.
Ya kila kitu kinakuwa easy hapo.
Ati ulifika New York, najua kuna changamoto kabla upate kazi. Ulikaa muda gani kabla upate kazi?
Mimi nilipofika hapa New York ilikuwa kama wiki 3 hivi za kutafuta kazi, kwa sababu nilipata kazi kuna sehemu, lakini sasa ilikuwa changamoto ile time yao ilikuwa si nzuri, kwa nikafanya kazi siku moja ya alafu nika left, kwa sababu kutokana na nini, ni sehemu ni mbali, alafu ni sehemu ya kama dakika 20, kwa hiyo Uber inachukua ni $25.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kama $25 ni expensive, kwa hiyo nikaona sasa hii itakuwa ngumu kuendelea na mimi, kwa sababu uende 25 kurudi 25 ni $50.
Mhm. Mhm.
Ya, ni full time ni nzuri, lakini sasa ukiangalia hiyo cost inakuwa inanielemea.
Yeah, so you know. Mhm. Okay.
Yeah.
So kama mtu ameshafika hapa, kazi maybe inachukua muda kidogo kupatikana. Unajua kuna changamoto ya kupata kazi, sababu saa zingine lugha ya huku, English ya huku na English ya Tanzania iko kidogo tofauti. Iko kidogo inachanganya.
Hiyo ni kweli kabisa, kwa sababu kama mtu yani unasema ukitoka Afrika kwa English ya Afrika ukija hapa ni mtihani kidogo, kwa sababu wao watakuchukulia tu vile wanavyoongea wao, na tena usiombe ukutane na Black America.
Mhm.
Yani mtu anaweza kaa anaongea kama anaongea anaumwa mafua. Umeona?
Najua.
Yeah. Sasa mtu anaweza akakwambia tu give water.
Mhm.
Huyu amesema nini? Unaweza unafikiria kumbe mtu ndo yani ndo nani yake hivyo.
Aha. Yeah.
Kwa sasa inatakiwa kwenye lugha, lakini unavyoenda siku kwa siku unakuwa unazoea.
Mhm.
Yeah, unaizoea, lakini ni wao kwa sababu kama mimi na yeye tunavyoongea Kiswahili, mtu mwingine atakuwa anashangaa sana, ah, hawa wanaongea nini?
Unaizoea. Mhm.
Mbona wanaongea haraka haraka? Watakuwa na na wao sasa ndio wako hivyo.
Aha, aha.
Kwa sasa sometimes kile unachokielewa Ukishika tu unasema, ah, kumbe huyu aliongea kitu fulani.
Mhm.
Na mzungu hata kama ukiwa hujui lugha, yeye anajua kabisa huyu lugha hajui, atakuwa anaenda nawe ile pole pole.
Pole pole.
Yeah.
Yeah. So kama mtu amefika, kama unasema kuna host, utakutana na DV lotteries wengine wanakuja wengi. Kama kazi ipatikani, una advice mtu aende kwingine, angoje, asugue na subira, afanye nini? Wewe unaona kama
Yaani siku zote kwenye maisha kitu kinachoitwa subira ndio kila kitu, kwa sababu utakapokuwa na haraka hujui kama mbele kumbe kuna jambo zuri linakuja. Laiti kama mimi ningekuwa labda hiyo nasema ah, ni 3 weeks sina job, nipo kwa nyumba nakula na lala nakula inanipa stress, lakini ndio hivyo, kikubwa tukuwa na subira. Yeah. Lakini kama ndio mtu unakuwa ukisema tu ah, umefika kule Afrika tunasema sijui ukienda huko kazi ni nyingi sawa, lakini sasa na utofauti wa hapa, kazi za hapa si kusema eti hata kama hapo unasema wako wana hiring watu wa kazi, si unaenda tu una dokumenti zako ndio saa hiyo unapata kazi. No, unafanya hiyo application, utapigiwa simu, unachukua hiyo schedule ya interview, unaenda hapo unafanya, ukiconfirm vizuri umefaulu, utapewa kazi. Ukifeli anakuambia kabisa bwana, hapa kazi hamna, umefeli. Yeah, kwa sababu kuna nyingine unaweza ukapewa mtihani kabisa wa kuandika. Yeah, unafanya nani interview face to face na kuna hiyo ya kuandika. Kwa hiyo utakapo fail, na hii mzungu hana kona kona. Yeye anataka kitu kiko straight.
Kama mtihani umeanguka, ndio hiyo umeanguka, kazi hakuna.
Umeanguka. Hakuna.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa watu wanasema maisha New York, maisha yako juu. Najua mimi najua maisha yangu taxes ni nyingi sababu mimi unajua mimi nakuhost nyinyi.
Yeah.
Lakini sasa kwa nyinyi ambao ninawahost, maisha yako vipi?
Mimi nilichokuja kuangalia maisha ni sehemu yote, maisha ni expensive. Lakini ni yale matumizi yako. Kwa sababu mimi kama nasema napata labda dola 500 au dola 600, pia kuna tax watakata. Kwa hiyo hata kama nikibaki na 400, mimi nitasave tu, nasema hapa katika hii 400 ni bajeti vipi, at least katika 400 labda 150 niweke kwa benki, hii nyingine niweke kwa ajili ya rent, nyingine ya kula. Itanisaidia kwa sababu, lakini ukisema ukianza kuishi kama wanavyoishi wao, kwa sababu mtu anaenda store kwenda kufanya hiyo shopping, mtu anatumia dola 600, dola 700.
Sababu ana kazi ile inamwezesha kufanya vile.
Sasa ukisema uanze kucompare na wewe, ndo unaanza, ndo unajikuta unasema umefanya kazi kwa wiki hamna chochote. Yeah.
So lazima uwe na discipline ya kutumia pesa ambazo unazi.
Yani hapa cha kwanza hicho, yani utakapopata pesa ujue hii nimepata, yani kabla hujaipata kwanza ushapanga kila kitu. Yeah.
Yeah, na sasa kama Afrika wanalipwa kwa mwezi. Hapa mnalipwa kwa mwezi, mnalipwa kwa juma mbili, mnalipwa kwa juma tatu. Iko vipi hapa malipo ya hapa? Mnalipwa kwa muda gani?
Hapa unalipwa kwa wiki.
Okay.
Yeah. Na inategemeana sasa, kwa sababu kila kampuni iko na malipo yake, lakini ni kwa wiki. Utapata kampuni labda inaanzia dola, yani dola ya chini kuanzia ni 15, hiyo dola ya 15. Kuna nyingine kuna hiyo dola 16. Kuna nyingine 17, 18, 19, 20, inafika kuna nyingine mpaka 35, 50. Yeah. Ni vile tu wewe mwenyewe uko na experience gani. Yeah.
Alright. So wewe umefurahia kuja hapa, hata mimi nimefurahia umekuja kunitembelea leo, unajua.
Mimi pia nimefurahia sana sana sana.
Na hapa unajua wanaweza chukua basi wanakuja kunitembelea kama wameboeka kule, ama labda ni Krismasi, Thanksgiving, hizi events, sababu wako peke yao, lazima mimi ni wa host. Kama ni Krismasi waje wale hapa, sababu hii ndio familia yenu.
Ni kweli, ni kweli. Yaani nasema, yani siku zote unaweza ukawa una mtu hujamjua amekusaidia, yani umenisaidia ni 100%. Thanks for msaada wako pia na Mr.
Karibu.
EBM. Yani sikukaa nikafikiriaga nikasema eti naenda nimetoka from nowhere nikaja kupata ile ulivyonitreat wewe from day one, umekuja kunipiki hapo kwa stage, ukanipeleka kwa nyumba asubuhi, ukanichukua ukanipeleka store, nikafanya shopping, kila kitu ni gharama ya kwako wewe, ukanihost hapo. Yani sijui niseme nikulipe nini. Yani yeah.
Hata ufai nilipe ni ile mtu akishinda green card kutoka Tanzania mwaka ujao, sasa nyinyi ndio mtamhost.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Sababu mimi nikusaidie wewe, wewe usaidie mwingine, mwingine asaidie. Hivyo ndio Afrika tunasaidiana. Lakini ikiwa mimi nikisaidiwa sitaki kusaidia mtu mwingine, hatutaweza kusaidia watu wengi.
Yeah. Ni kweli, ni kweli. Kwa sababu na unajua watu wengi wanasema Kama mtu umewin green card, unaweza ukapata mtu hata best yako kabisa atakupa ile promo, bwana njoo mimi nitakuhost, lakini ukifika hapa mwisho wa siku mtu anakutupia kwenye maji, hamna yani ile msaada.
Kabisa, sababu mtu akiwa nje anakwambia, ah, utakuja.
Kwa sababu anajua kabisa huwezi kufika na mtu, yani tusichukulie yani ile ya Marekani mzungu kukupa visa, yani amekuangalia in and out. Yeah. Si kusema eti mtu unaenda tu pale, hata wao mabilionea sometimes mtu ako na pesa lakini anashindwa kuingia Amerika. Mtu anasikia tu America America, lakini ukipata green card wewe umefika hapo una relax kila sehemu.
Yeah.
Kwa sababu nimefika tu hiyo first time New York hapo JFK airport, hakuna maswali, nimeulizwa tu ulikuja kwa visa gani, nikamwambia nimekuja kwa green card. Oh, welcome to America. Nikawapa tu ile document yangu, nikawapa document ya embassy, kwisha.
Yeah, hakuna maswali.
Yani ni 2 minutes.
Sababu ni permanent resident. Miaka 5 umekuwa raia wa Marekani sasa.
Yeah. Yeah, na watu nataka niwaambie kitu kimoja. Hapa hulazimishwi kubadilisha uraia kwa sababu wengi wanakuwa wananiuliza kwa sababu bwana wewe, mimi nikifika huko sitaki kubadilisha uraia. Hawakubadilishi. Utakapopewa ile green card, umelipia hiyo dola 220, ile yenyewe unapewa 10 years ya kuishi hapa. Ukimaliza una renew tena.
Una renew kama hutaki kuwa raia.
Yeah, lakini kama ukitaka kubadilisha kuwa raia wa hapa ni miaka 5. 5 years unabadilisha hiyo raia, basi ni wewe mwenyewe tu ndani yako, lakini hawakulazimishi useme eti bwana Juma ubadilishe hiyo raia, hapana.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe sasa tunaongea tuko mwaka 2023.
Yeah.
Sasa tuambie malengo yako. Tukifanya interview tena miaka 3 toka hapo, unataka uone kuwa umefika wapi?
Yeah. Mimi kiukweli malengo yangu, unajua nimetoka Afrika, nimefika hapa, lengo langu kubwa kwanza nataka na mimi labda ni end of the day nifungue kampuni yangu, niwaajiri watu, kwa sababu mimi nimeshapata hii chance. Kwa hiyo hii chance inabidi niwarudishie watu nao kuwasaidia, kwa sababu kama mimi nimesaidiwa inabidi niwasaidie na watu wengine.
Wasaidie. Kabisa, kabisa.
Yeah.
Yep.
Nibidi niwe na kampuni yangu, end of the day najua nimeinvest kitu fulani. Basi hiyo maisha ni kusaidia, kwa sababu mtu unayemsaidia leo hujui naye kesho atakusaidia kitu gani. Kwa sababu maisha ni kuna kupanda na kushuka.
Kabisa, kabisa.
Leo niko hapa, kesho na mimi nita drop.
Yep.
Yule nilomsaidia atakumbuka tu,
Exactly. Mimi sijui kama mimi nikiwa mimi naweza filisika sasa hivi mnaona ni kama siwezi filisika, lakini mimi nikifilisika naambia Juma nitupie kitu.
ni kweli, kwa sababu nakumbuka nasema, dada ulinitoa kwenye wakati mgumu, umenisaidia.
Exactly.
Sasa siwezi nikasahau eti nikasema, nimesaidiwa kipindi niko sina kitu.
Kusaidiana.
Umejitoa, unaacha muda wako kukaa na familia, umesema nikusaidie na ulikuwa unijui. Sasa na mimi umekwama. Sasa vyovyote vile lazima nikusaidie.
Kweli kweli.
Yeah, maisha ni kusaidiana.
Maisha ni kusaidiana. Kwa kila mtu anasaidia mwenzake, hata kuwa na mashida utakuwa na una chakula kidogo unagawia mwenzako naye pia naye afaidike.
Kabisa kabisa, exact. Yeah.
Ukiwa na kama idea ya green card, unaambia watu wote wa Tanzania apply green card, unawafahamisha. Si unakuja unanyamaza, unajificha, hutaki kuambia umefikaje Marekani.
Kabisa. Mimi kiukweli hata watu ile before nilifanya interview na EBM wanakuja DM wanataka maswali, naambia be free. Ukitaka kuniuliza swali niulize, nitakuelekeza, kwa sababu mimi hii fursa nimepata, inabidi na mimi niwaelekeze wenzangu, at least nao mwisho wa siku wasema, mtu fulani amenisaidia 1 2 3 hivyo.
Kabisa. Exactly. Ya, na si kila mtu atakuja Marekani naye. Wale watabahatika hata kama ni wachache wakija hapo watarudi nyumbani wasaidie wale wamebakia kule.
Kabisa kabisa kabisa.
Yep.
Kwa sababu ni mtu unakuta mtu akishafika hapa hana time na watu.
Yep.
Yeye ni kujibeba, nimeshafika Amerika nimeomoka. Sasa hiyo si maisha.
Anataka aende Tanzania akisema saa mimi ndo mimi Marekani siku hizi, si ndio?
Ni kweli wapo tunawaona. Yaani mtu, yani si kusema tena nani kupata ile permanent resident. Amekuja tu visiting visa.
Yep.
Akirudi huko amevimba, anakuambia tu Afrika inanuka, sijui nini. Sasa hayo maisha si nikakutana na best yangu mmoja alikaaga huku, alikaa 1 year.
Yeah.
Alikuja hiyo kufanya sijui nani gani, akarudi. Anakwambia tu Afrika, kila anapokaa anasikia mazingira siyawezi. Ndio nchi yako, umezaliwa hapo. Huwezi kuikataa.
Yeah, watu wanafika huku wanadharau kule wametoka.
Huwezi ukadharau.
Na huko ndo kumetulea, huko ndo kumetujenga, ndo tufike mahali tumefika.
Kabisa.
Sasa tusisahau kule tumetoka.
Yeah. Tulipotoka. Na watu wengi ndio hicho ndio wanakuwa wanafeli.
Yeah.
Kwa sababu mtu ukisahau ulipotoka, mwisho wa siku ndio umekuja kufeli sasa, nani atakupokea?
Yeah.
Kwa sababu mtu anaona, kipindi kile ulikuwa na mali, hutukumbuki.
Hakuna.
Sasa hivi umedrop, ndio utataka msaada, nani atakusaidia? Hakuna msaada.
Okay.
Yeah.
Yeah, sasa kumalizia, mawaidha gani utawapatia watu ambao wana apply green card mwaka huu?
Kitu gani unaweza waeleza, advice gani utaweza wapatia?
Mimi na advice hivi nawaambia mambo ya greencard ni ya ukweli wala si utapeli, kwa sababu mimi niliapply nilikuwa tu najua tu hapa sasa ndo nimeingia kwenye kutapeliwa, lakini nimekaa nikatuliza akili yangu, nimeapply na kweli ni ile before naanza kuapply kuja kwenye medical naambiwa tu dola 220 medical, visa dola 330. Nikaja kwenye ticket napo nasema kweli nita nani, lakini mpaka nimefika embassy nimefanyiwa interview, kiukweli nikasema na mimi nije niwape jamii kujua hivi vitu kiundani, si utapeli, ni vitu ambavyo vipo, kwa sababu wenzetu wao kila mwaka wanataka watu waje hapa kwa Amerika, na si kusema eti si Afrika peke yao ndio tunahangaika kuhusu hizi visa. Hata mtu unakuta nani Mjerumani, Muitali, Mkanada, wao nao pia wanacheza green card.
Wanacheza green card, kila mtu atakuja Marekani.
Yeah. Kila mtu atakuja Marekani, yani
Wanasema hujafika Ulaya mpaka ufike Marekani.
lazima. Yani si kusema si Afrika tunavyohangaika kutafuta nani, hapana, hata wenzetu pia wana nani, wanapata hiyo challenge. Kwa hiyo mimi naomba tu muapply kwa wingi, kuondoa hofu. Kila kitu kinawezekana, kwa sababu kama umeapply ukipata, utakaposhindwa, na mimi nimepitia hizo changamoto, naweza nikakusupport.
Yep.
Ukifika hapa basi tunajua tuna clear vipi, ili mradi mimi nataka utoke huko Afrika uje Amerika uanzishe maisha.
Yep.
Najua ukishafika hapa, ukikaa ndani ya miaka 2 miaka 3, ukirudi unakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo mimi naomba tu waondoe hofu, wa apply kwa wingi, at least tukiwa wengi basi kila kitu kinawezekana.
Tunakuwa na kajamii.
Yeah, jamii inakuwa
Jamii ya Waafrika hapa New York.
yeah.
Yep.
Iko hivyo.
Alright, asante sana kwa kuja kwa channel, asante kwa mawaidha yote ambayo umewapatia.
Asante na wewe kwa muda wako
Tutakuwa tunakuinterview tena tujue kazi inaendelea vipi, maisha yako vipi.
kabisa.
Tuta follow up tuone unanunua gari lini. Sasa tumekufuatilia.
Shukrani sana dada, ubarikiwe sana.
Sasa uweke bidii, pesa usizitumie vibaya, kidogo ununue gari. Hakuna mimi sitakuwa nakupa ride, Uber pia nazo zitapotea.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
So lazima ufanye nini? Ufanye bidii uwe na gari, sababu kuwe na independence yako. Ukitaka kwenda fasi fulani, unachukua gari unaenda wapi?
Sure.
Unarudi. Ununue nyumba, tusikie Juma amenunua nyumba, Juma amefanya nini, Juma ameanzisha biashara yake, ndio wajue leo wamekuona, ndio unaanza kazi Marekani miaka 5, unasema ule jamaa mimi nilimuona kwa show siku moja.
Sana. Yeah, ni kweli.
Na sasa muangalie ndio hapa Tanzania yeye amefungua kampuni.
Ni kweli. Thank you for your time. Yeah, appreciate sana sister.
Okay, asante sana.
Okay, ubarikiwe.
Okay, bye.